Again, leo nimekwambia ni siku nimekuletea ladies ndani ya studio, na kama kawaida Wednesday, mimi nilisikiaga tu nikiwa na mdogo walisemaga kuwa Wednesday ni siku ya ladies, eh? Kama ni night ni ladies night, kama ni day ladies day out, au sio? Na pia kama ni talk inakuwa ni ladies talk. Karibu sana Queen Renee.
Asante sana Sweet K, DJ Sweet K, ya? Niambie.
Hey, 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 miaka mingi nimekumisi, umepotea.
Miaka mob sana yani, nimekumiss pia. Nipo mtu wangu wa nguvu bana, nakwambia.
Safari za Mombasa Ujerumani, safari za Ujerumani Mombasa, alafu hata uniiti safari moja, nitakufia Kenya tu jamani.
Saa hii wacha nikwambie nisikuandanganye, yani mimi mwenyewe hata sisafiri sababu unaona hii corona hii imetukatizia mambo mob sana yani.
Lakini the thing is ulikuwa unasafiri,
Kawaida huwa nasafiri, hata natamani sana pia nisafiri pia saa hii.
au sio?
Yeah.
Asante sana Queen Renee, karibu sana. Umetokea jiji la Mombasa, that's where you've been for a long time ukifanya
Yeah. Nimekuwa Mombasa, I'm based in Mombasa. Mambo zangu nafanya Mombasa, hata music songs, hata video nyingi nimeshutia Mombasa. Yeah.
biashara Mombasa,
Mombasa, familia Mombasa, nakwambia.
lakini kutembea Ujerumani.
Yeah, lakini hapa ndio nyumbani hapa.
Asante sana. Hata tuachane kidogo na story ya Ujerumani, turudi sasa kwa Queen Renee.
Yeah. Yeah.
Why Queen Renee? Why Queen Renee? Labda mtu akiuliza mbona umejiita Queen Renee, ilikuwa inamaanisha nini?
Queen Renee, Renee nilitoa kwa jina langu la ubatizo ambao ni Irene. So mi nilikuwa najiita Renee.
Ah.
So kuna studio moja nikakuja nikajoin yenye nikaanza muziki nayo.
Aha. Mhm.
So wasanii wenye tulikuwa tunafanya nao job wakakuwa wananiita Queen.
Mhm. Ah.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakataa hilo jina Queen, how Queen, how now?
Ah, Elizabeth now.
So hiyo kitu sasa mimi nilikuwa
Now you be Queen Elizabeth now.
mpaka tukiedit video naambia andika Renee, lakini huyo producer ameng'ang'ana tu lazima aweke ile Queen pale.
Uh-huh. Queen.
Mpaka wakatoa song nikaitwa First Lady sijui nini.
Allah,
Wakanipatia Queen kabisa, nikasema hii Queen nayo kweli uongozi ni wa Mungu si wetu sisi wenyewe kabisa.
itabidi ukubali, au sio? Mashabiki wakisema wewe ni nani ukatae.
Siwezi kataa bana, umenipa crown yenyewe.
Yo, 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 ndani ya studio tunachachisha na Queen Renee kama kawaida. I love this, I love the energy kama kawaida.
Yeah.
It's all about Sambuta Samlan Show. Ndio tunaanza the second conversation. Kwa hivyo pale nyumbani just zidi kuinteract na sisi kwenye Samlan Show na Samlan KE kwenye Facebook na Instagram, itakuwa bora zaidi. WhatsApp line iko wazi kabisa, na pia DJ Sweet K nimekaa vizuri, unaweza kuona spelling za DJ Sweet K uka interact na sisi, na pia SMS line kama mtandao unakata unaweza kutuma ujumbe, au sio? Queen Renee, mbona ulifikiria muziki?
Yeah. Mimi wacha nikwambie, I think muziki ni kama kitu nilizaliwa nacho.
Niambie. Ala.
Juu mimi nikikumbuka vizuri, mimi kuna time nikiwa mdogo nilijipata nimeenda nyumbani na zawadi nyingi sana kutoka hizi za Kimbo, Omo, sijui nini.
Mhm. Mhm. Ala. Mhm. Mhm.
Sababu gani?
Mhm.
Nimeingia kwenye jukwaa pale roadshow na sijui hata manake vile watu wanaitwa pale, mimi nimejitokeza na niko mtoto mdogo pale sana.
Mhm. Naam.
Nikaenda pale nikakata mauno.
Ala la la.
Mimi nilienda nyumbani na omo, mafuta ya kupika, kila kitu yani, kumbe mimi ni entertainer na sijui yani.
Unatuzwa.
Yeah, nikatuzwa vizuri sana yani.
Eh?
Yeah.
Kwa hivyo hapo ukajua hii kitu.
Mimi kufika nyumbani kuambia venye nimefanya, naona watu wanashangaa, kwani nimefanya vibaya?
Mhm. Mhm.
Mimi mwenyewe sioni kama nimefanya vibaya, na nimefanya poa.
Mhm. Walikuwa wanakushangaa kwa uzuri ama kwa ubaya?
Walinishangaa, huyu anasimama aje juu ya jukwaa yani. Yeah.
Angesoma.
Ilikuwa shule zimefungwa.
Eh.
Yeah, ni ile unatuma dukani umepata kirodi show pale na kilori, naona watu wanaitwa na ukuba kaingia kule juu tayari.
Ah. Eh. Mhm. Mhm. Unazama, au sio? Unanifunza kitu pia, nitakuwa naongelea hapo baadaye. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, just stay tuned kama kawaida, tunachachisha vibaya sana.
Yeah.
Labda Queen Renee, I love your story.
Yeah.
Umeachia miziki mingi sana.
Yeah.
Umekuwa Mombasa kwa muda mrefu.
Sana.
Labda hebu tutofautishie kuhusiana na swala la mziki wa Mombasa na mziki wa Nairobi, ama mziki wa Mombasa na nchi zingine. How do you see Mombasa? Ni sehemu ambayo mimi mwenyewe nimekuwa huko kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Tumekutana huko, tumejuana huko, you understand?
Hata tulijuania pale Mombasani pale. Yeah. Yeah, yeah.
Mtwapa Mtwapa.
Yeah. Yeah.
Wabaya wanasema ati ni Sin City.
Yeah.
Sijui kwa nini.
Ati Mtwapa Sin City, hapana, sikudanganyi. Pale tuko na pastors, Mtwapa tuko na familia zenye Familia, yani respect family bana, tuko na wao pale.
Kwa hivyo sio Sin City.
Unajua kuna kitu moja, kuna siku walimu walikuja holiday pale. Mimi leo nitachogoa walimu. Sasa kama tuko kwa restaurant na rafiki yangu pale tumeketi, nikasikia walimu wakiulizana tena, waliulizana kwa lugha yangu ya nyumbani pale, wanaulizana, wale wasichana tunasikianga huku wanasumbua watu, wako hapo watusumbue.
Hebu wachongoe.
Yani it's like wana expect wasichana wako wanafikiria watu wenye wanaishi Mtwapa ni wasichana peke yake ambao wanasumbua wenye wamekuja huko matembezi, unaelewa yani.
Nyinyi ni wasumbufu. Ala.
Lakini sivyo, pale kuna mapastors, kuna mabibi za watu wametulia vizuri, kuna familia zimekomaa vizuri, zimetulia pale, si kwa wale wasoko takeaway peke yake pale.
Au sio, au sio? Unanimaliza sana msanii Queen Renee leo ndani ya studio kama kawaida. Ala, itakuwaje producer wangu leo? Itabidi tupige break ama itakuwaje? Break ya dharura. Anyway, tuzungumzie kuhusiana na safari yako ya muziki.
Yeah.
Je, utunzi wako wa muziki, what inspires you in composing your music, vitu kama hivyo?
Ile inanisaidia compose music.
Yani wakati unaanza kuandika muziki, kwanza kuna nyimbo umeimba so powerful inaitwa Woman.
Yeah.
Vitu gani zinafanya unaandika muziki? Yani kitu gani kama kuchikuchi, vitu kama hivyo? What makes you compose music ndio uweze kuambia mtu nini, ama sababu ya kuandika muziki ni nini?
Mimi kitu moja huwa napenda sana, kuna kitu napenda kurespect kile kitu mtu ambacho anafanya.
Yes.
Nikiona ile kazi ya Sweet K na respect, yani huyo ni Sweet K na mimi ni mimi, unaona?
Yes. Yeah.
So unaona, tuseme kama nikiimba ile song ya woman, nilikuja nika realize women wanakuwaga wamepuuzwa sana, yani kwa kila jambo likifanyika, mwanamke anakuwa ni kama hana usemi wowote, hawezi ongea lolote, hawezi sema anything, yani anakuwa ni kama anapuuzwa.
Yes. Yes.
Pia tuseme naweza peana example kama hapa niko barabarani, naweza pita mahali lakini wanaume wote hapo utasikia wananichokoza, unaona.
Yes. Naam.
Lakini mwanaume akipita mahali hata wanawake wameketi, hautasikia wakimchokoza. Yani kuna ile respect mwanamke huwa saa zingine anafeel mpaka amenyimwa, yani ambayo inafaa ya venye unaweza chukulia dadako, mamako, yani mtoto wako wa kike, ile heshima ungependa huyo mtoto apatiwe huko njiani, nawe pia upatie mwingine.
So mnakuwa vulnerable species. Aha. Aha. Mpe na yule pia.
So vitu kama hizo yani.
Ah. Ah, jamani, wanaume wenzangu, nadhani pale nyumbani mnatizama show na mnasikiza.
Yeah.
Huu ni ujumbe mzuri sana na ujumbe mzito tu, usichukulie very lightly. Vile unavyompenda mwanao wa kike, vile unavyompenda mkeo, vile unavyopenda hawa wanawake wengine akiwemo dadako, basi bila shaka mpende vile vile mwanamke ambaye unampita au unamuona akipita barabarani, kwa sababu pia yeye ni dadake mtu fulani, ni mkewe mtu fulani na ni mamake mtu fulani, na pia heshima inazidi kujengana, au sio?
Ni mamake mtu fulani. Yeah.
Lakini there's this interesting story tulizungumza na wewe, how you got to Germany and how you got to Europe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi ningependa uniambie hiyo story kidogo.
So mimi ningesema kitu moja, after nimetoka hapa nyumbani Kiambu, hapa nyumbani ndio Kiambu, Ruaka Moshadha hapo.
Ala hapo.
Hapo ndio nyumbani, wenye hamjui nyumbani hapo ndio home.
Ehe.
Hata maybe ni jirani yako hapo basi.
Ehe.
So mimi nilipokuwa niligrow hata nikapata mtoto bado nikiwa hapa nyumbani.
Yes.
So mimi after sasa ile unakomaa sasa, unataka kutafutia mtoto wako maisha ama wazazi single mothers, unaona?
Yes. Yeah, of course, yeah.
So lazima nifanye chochote mtoto wangu apate life. So mimi after kujitoa hapa home, nikaalikwa na sistangu Mombasa kumtembelea.
Uh-huh.
So nilipofika pale nikakaa wiki 2 nikarudi hapa.
Yes.
Lakini nikakumbuka pale Mombasa kuna jamaa aliniambia ukirudi Mombasa niko na kazi yako hapa, nitakuandika kwa restaurant.
Yes.
So niliporudi Mombasa, mi hata sikushughulika na hiyo kazi. Nikaanza tu biashara kidogo kidogo, ikakuja hata nikafungua hata shop. But Mungu akakuja akanijalia na bwana mmoja, yani nasemaga kuna sio wanaume wote wabaya, sio wote mafisi, sio wote ile wa hit and run.
Asante.
Sasa acha nikwambie, Mungu akaniletea ndume sa ile ya kutoka Switzerland.
Asante.
Unaona sasa? Sasa mimi kapata bwana hivyo.
Aha. Natumai producer wangu NGB yuko rada sana. Ehe, ehe, ehe.
Acha tu hiyo ikuwe private kidogo.
Ah, sasa alipofika Huyu kutoka huyu Mswizi.
Yeah. Yeah.
Mkakutana.
Tukakutana. So tukakuwa tuna date yako kwao, mi niko huku, akakuwa sasa he's a family sasa.
Yes. Aha.
Akaniambia hata nikirudi mi ningependa pia nipate unaishi na mtoto wako hapa. So nikakuja nikachukua mtoto wangu nyumbani, nikaishi na mtoto wangu.
Aha. Aha. Aha.
At least ule mtu hata hatuishi na yeye lakini anatujali yani.
Anajali nyinyi wote.
Yani anatuchukulia familia, yeye alikuwa na haja ya family.
Aha. Ala.
Yes. Na sasa hana mtoto kule, hana bibi kule, so we are the family, mimi ndio familia yake.
So how did you get to Europe now?
So tulikaa kwa muda. Yeah. So to Europe nilienda pia kutembea kwa kina bwanangu.
Yes.
So mara kadhaa nishaienda mara mob. Na pia nikaanza kupata hizo shows za majuu. Swiss nimeperform, German nimeperform, hata huku East Africa kama Uganda nimeingia tayari, TZ nimeingia, hii Nairobi pia nimeorganize, hata huku nimeperform mali, hata huko naishi mwenyewe mi ni event organizer pia.
Allah? Allah? Yes.
So nikiona kimeumana sana, kumekauka kimziki, na organize kishow ambacho pia tupate kidogo.
Nakumbuka birthday yako fulani nilikuja nikapiga vitu sana pale Mtwapa.
Na kwa Mungu akubariki sana Sweet K. Haki ya Mungu uliwakilisha vilivyo yani.
Amen, amen, amen. Amen.
Yeah.
Yes. So hebu tuambie sasa, wewe umekuwa Jerumani, umetembea Uganda, umetembea nchi za Afrika, umetembea nchi za bara la Europa.
Yeah. Yeah.
Tofautisha mziki wa kwao na kwetu, unaonaje? Unajua kule msanii mdogo ana pesa nyingi, alafu huku msanii mkubwa hana pesa. Shida iko wapi?
Shida inakuwaga hivi hapa Kenya tunapenda vitu vya nje sana. Kusema ukweli, tunapenda vitu vya nje kabisa. Na hapo ndo tunatupaga bao. Utapata hata muziki hiyo ya Europe ingine si tamu, but venye wanaisupport their own, ile impact, hata sisi tunawapenda, unaona.
The support.
Lakini sisi tunakosa kama hupendi, huwezi kupenda kwenu nyumbani, hautapata hiyo love back to you.
Kabisa.
So inakuanga hapa wasanii sana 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 wametegwa sana. Kusema ukweli, hapa Kenya kuna wasanii wazuri sana. Kwanza hizo gengetone, hata huko Mombasa kuna wasanii wakali sana, lakini sijaisikia hata kwa radio station, sijaiwasikia anywhere, but they are very good, very good songs yani.
Hawasukumiki. Lakini angalau Queen Renee amewakilisha Mombasa leo ndani ya KASS TV na The National TV.
Wewe na DJ Sweet K hapa, si ndio?
Queen Renee, I love the energy actually. Anyway, Queen Renee, social media handles za kwako unapatikana kama vipi?
Yeah. Mimi kama ukiingia Instagram pale utanipata @QueenReneeMusic. Ukiingia kwa page ya FB najiita Queen Renee. Kwa Facebook yenyewe, account ya Facebook najiita Queen Renee Valia. Kwa YouTube niko hapo pia, utapata video zangu kibao pale. Nakwambia hapo Queen Renee, subscribe, share the music bana. Unaona, acha nikwambie kusema ukweli Sweet K, siku hizi hata YouTube yenyewe inanilipa ile kidogo, nasikia raha.
Waambie. Waambie ukweli.
Kwa hivyo ukiview, just view for 2 minutes, yani umenilipa kitu kidogo, si lazima unipate. Support ni hiyo bana.
Aha.
Yeah.
Definitely kama kawaida Queen Renee, leo nimelearn a lot of things from huyu msanii ambaye anafanya a lot of things, yeah? Najua nyinyi mnafikiriaga tu usanii ati kukua international ni kwa sababu unamfahamu. No, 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 no. Sasa hivi unamjua Queen Renee. Je, unajua ni msanii ameperform kule Jerumani? Unajua ameperform bara la Europa, amekuwa Switzerland, unajua ameperform Uganda, lakini sasa hivi yuko na sisi ndani ya KASS TV. Msupport aweze kuperform zaidi na zaidi, kwa sababu yuko hapa kwa ajili yako kuweza kurepresent na kubeba bendera ya Kenya. Actually, mimi naitwa DJ Sweet K. Queen Renee, hebu patia, mimi napenda this thing na siwezi kuacha msanii aondoke hapa bila kuambia.
Yeah.
Tell the youth pale nje, wale wasichana wadogo, vijana wadogo, mandume wadogo ambao wanawika wamemea pembe, ongea na wao. Ni kitu gani unaweza waambia wafike level umefika?
Ile damu imewekwa moto moto.
Unajua kuna wengine wanapiga tu kelele na hata hawajai panda flight.
Acha nikwambie kitu moja, mziki usiende studio leo ukafikiria sababu umeenda umerekodi nyimbo ni basi sasa wewe sasa umekuwa sasa ati ni utulie.
Aha.
Mziki hata kama unafanya mziki lazima Hustle.
Yeah.
Kitu ya kwanza, lazima ukuwe na patient, lazima ukuwe na potential, lazima ujitume wewe kama msanii. Kitu ya kwanza, mi sinaga hata manager.
Kwa nini?
Na niko kwa industry for more than 10 years. Walai.
Kwa nini hauna manager?
Eh?
Kwa nini hauna manager wakati uko na pesa ya kulipa manager?
Sijaipata mwenye amenifaa vizuri, mwenye tunaelewana biashara yenye nataka kwa muziki.
Haina shida.
Yeah.
Kama wewe ni msomi pale nyumbani, umesoma, umepitia mambo ya management na vitu kama hivyo, kazi ndio hii.
Yeah, management.
You can apply.
Naweza
Ingia kwenye @DJSweetK @Sambaland Show. Tuma request, sema mimi ningependa kuwa manager wa Queen Renee. Kuna jambo nataka kusema?
walai, walai, walai.
Kuna jambo nataka kusema labda?
Mimi ningesema ikipata manager mzuri mwenye yani tutaelewana vizuri, mimi ningependa kumanejiwa pia.
Pesa sio shida.
Sasa sio shida.
Shida ni manager.
Shida ni kutumia hizo pesa. Uongo. Mimi ni hustler bana. Mimi ni hustler.
Sawa sawa bana. Kuchi Kuchi is the song. This is how we do.
Hey,
Producer wangu, hebu perform tuende kazi.
Japo kidogo wewe.
Japo kidogo naridhika, chako kidogo naridhika, japo kidogo naridhika, chako kidogo naridhika. Kuchi kuchi mimi nawe hadi kuche, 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 kuchi kuchi mimi nawe hadi kuche. Alinifunza mengi enzi mama ae ae, usipende feki feki mwanangu, mwenye uzuri ridhika, huenda kesho akawa chema.